Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya klabu ya Yanga kupoteza mchezo wa awali, yani wa kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Rivers United wa nchini Nigeria. Rivers ambao wanatokea huko waliifunga Yanga na huku wakionyesha kwamba wakicheza soka safi la kuvutia zaidi. Sasa kichapo hicho kwa upande wa Yanga kikawa kimeibua maswali mengi kwa upande wa mashabiki wa soka, lakini pia na wachambuzi wa soka hapa nchini, na taarifa nyingi zikazagaa kuhusiana na kocha Nurdin Nabi. Baada ya mchezo huo kumalizika, ilifahamika kwamba viongozi wa Yanga walikaa kikao kwa kumweleza pia kocha Nurdin Nabi kwamba ashinde mechi zilizosalia, yani mbili, yani ile ambayo watarudiana kule nchini Nigeria dhidi ya Rivers, lakini pia ashinde mchezo dhidi ya Simba. Endapo atashindwa kushinda mchezo mmoja wapo, basi safari yake itakuwa tayari na hivyo klabu ya Yanga itavunja mkataba. Sasa baada ya taarifa hizo kuzagaa, baadhi ya mashabiki wa Yanga walionyesha kuto kupendezewa na taarifa hizo, huku wengine wakisema kwamba muda bado, na hata hivyo timu haikuwa kwenye muunganiko mzuri, hivyo Nabi apewe muda. Mashabiki wengi wa klabu ya Yanga walikuwa wanaonyesha wapo hivyo. Sasa tayari upande wa Yanga nao wametoa tamko juu ya taarifa hizo ambazo zinazagaa, lakini pia taarifa hiyo imetoka kwa Simon Patrick. Simon Patrick ameeleza kwamba Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo mtu anaweza kuanzisha propaganda na kutaka viongozi wajibu. Wanayanga wenzangu, tuna kazi ya kupindua meza Port Harcourt na kuendelea kuiandaa timu kwa ajili ya msimu huu. Tuna imani na Profesa Nabi. Arteta mwenyewe hajapewa mechi mbili na Arsenal. Hiyo taarifa ilitokea sasa kwa Simon Patrick ambaye pia tunafahamu ana wadhifa wake pale ndani ya klabu ya Yanga, na ameeleza kwamba kwa sasa Yanga kitu ambacho wanakiangalia ni kwamba wanatazama zaidi mafanikio upande wa ligi ya Tanzania. Endapo huko kocha Nabi atashindwa, basi Yanga ndio ataamua jambo, lakini mechi hizo za kimataifa au mchezo wa Simba hauwezi kufanya wao wakamtoa Nurdin Nabi kunako klabu ya Yanga. Na hiyo ndio taarifa ambayo kwa upande wake ameeleza. Lakini pia kwa upande wako unadhani endapo Yanga watamuondoa Mohamed Nabi watakuwa sahihi au hawatakuwa sahihi? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.